Shirika hili linafanya kazi kwa kuchagua watu wenye weledi wa hali ya juu sana. Sasa mimi ombi langu ni kwamba watu 555 nisingependelea au sio maombi yetu mwachane tena kwa mbali, mwachane kwa maana ya mkisonga mnasonga wote, na ili msonge wote lazima kila mtu afanye kazi kwa bidii. Kazi haiwezi kufanywa kwa bidii bila maadili. Kwa hiyo lazima tusisitize kwenye maadili, maadili na uwajibikaji. Uwajibikaji una maana nyingi. Uwajibikaji ni kwamba wewe unaenda mbali ya kile hata ulichopewa. Tumepiga hatua kwenye huduma kwa wateja, tumepiga hatua, lakini lazima ile hatua yetu iwe sustainable, yaani sio tu ya mlipuko, iwe endelevu. Ningeomba sana, hiki ndicho kinacho tubrandi sisi. Tukisema tunaangaza maisha, si ndio? Kweli tuyaangaze kwa kutoa huduma zilizo bora.
Nawaombeni sana ndugu zangu, nendeni mkatunze kazi mlizozipata. Jiepusheni sana na udanganyifu, jiepusheni sana na tamaa ambazo hazina sababu. Mmeipigania kazi hii kwa jasho kubwa, mmefanya kazi kwenye mikataba kwa muda mrefu. Safirini mkijua kwamba mko hapa kwa heshima na kwa upendo mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye mwajiri wa ajira zote za serikali. Kwa hiyo tuko hapa kwa heshima yake. Siku zote fikisheni shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na kujituma.